Baada ya kila kitu ambacho amekifunguka Omari Nyembo maarufu zaidi kwa jina la Ommy Dimpoz, Mwijaku ameshindwa kabisa kuvumilia kwa sababu yeye ndo alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kuweza kumpata mzee Nyembo na kufanya naye mazungumzo mengi sana ambayo yameendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii na ikapelekea pia vyombo vingine vya habari kuanza kumuinterview mzee huyu ambaye amekuwa akifunguka vitu tofauti tofauti kumhusu Ommy Dimpoz na issue kama hizo. Sasa Ommy Dimpoz alikereka na nimeshakusogezea vile ambavyo amefunguka akieleza kinagaubaga vile ambavyo amekelwa na kitendo cha Clouds Media kumtumia mzee Nyembo kama main content ya Fiesta Sumbawanga. Sasa Mwijaku kama source ya hiki ambacho kinaendelea amejikuta anashindwa kuvumilia na hivyo kuomba msamaha wa wazi kabisa kwa Ommy Dimpoz, na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare ujumbe akisema, kupitia Ommy Dimpoz nimejifunza na maisha ndivyo yalivyo. Unaweza ukatengwa, ukasemwa, ukadharauliwa na kuumizwa vibaya na wale uliowaamini. Lakini je, nani ajuae njia ya Mwenyezi Mungu? Anauliza swali. Hao hao waliokuumiza itatokea siku watakutizama wakitegemea laheri kutoka kwako. Huenda wakakupigia magoti kabisa wakihitaji walau neno lako moja tu waweze kupona. Usijipe laana, usihuzunike wala usilie pale dunia inapokuegemea. Ni suala la muda tu kupata mvua yako ya baraka. Mazungumzo yangu na mzee Nyembo hayakuwa na lengo la kuharibu imeji yako wewe Ommy Dimpoz hata mara moja. Najua stori yako vizuri sana. Nia yangu ni kumpa furaha mzee tu. Kupitia video yako nikwambie tu, your germination moment is just around the corner. Pray, believe and receive. God bless you all. Love you bro. Let us forgive each other. Inna Allahi wa maswabin. Love you bro. Ameandika hayo Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba radhi Ommy Dimpoz kwa kitendo cha yeye kumfanya mzee Nyembo kama main content wa Fiesta kipande cha huko Sumbawanga. Kama umekuwa ukifuatilia kwenye peji ya Mwijaku utaona kamposti sana mzee Nyembo akidai kakutana naye kule. Kuna clip mbalimbali ambazo nimeshazishare hapa, kama unanifuatilia utakuwa umeziona. Lakini pia Ommy Dimpoz leo katika siku yake ya kuzaliwa ikabidi atie neno kwa sababu kaumizwa sana na kila kitu ambacho kimeendelea. Sasa kitendo chake cha kufunguka kimeweza kuibua mizozo mingi sana, na hivyo Mwijaku akaomba msamaha. Na amefanya hivyo kwa wazi kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameweza kuelezea kindakindaki nia na madhumuni ya yeye kukutana na mzee Nyembo, japokuwa kwa upande wa Ommy Dimpoz halijakaa vyema na ikabidi amchane mazito Mwijaku mwenyewe, lakini pia waandaaji wa tamasha la Fiesta ambao ni Clouds Media. Sasa mengi yameendelea kwenye mitandao ya kijamii na watu wanafunguka vitu tofauti tofauti. Wapo ambao wamekubaliana na kila alichokisema Ommy Dimpoz, lakini wapo ambao wamemsihi amsamehe mzee. Hii ni interview nusu ya kile ambacho amekisema Ommy Dimpoz.
Sababu bado kinanisumbua ni kwamba inawezekana vipi mzazi mwenzio uliyezaa naye umeshindwa hata kumzika, umepata taarifa basi hata labda pengine ulikuwa mbali, basi hata kufika msibani kutoa pole na kujua maendeleo ya mtoto sasa itakuwaje na nini, ukakimbia moja kwa moja. Umeelewa? Baadaye mtoto kidogo Mungu amemjalia, amempa hatua, ndo kama sisi wengine umekuwa na jina, mzee anakwambia kwamba mimi ndo babake fulani, na hataki kuambiwa wala kusikia yeye kwamba yeye ni baba Dimpoz tu. Hataki kusikia story kama ana watoto mwingine labda anaitwa nani nani, no, yeye ni babake Dimpoz. Kwa hiyo akiona waandishi wa habari ndo kama hivyo atawafata, akiona sijui nani ataenda atafanya naye interview, atafanyaje, yani ili mradi tu amjue kwamba yeye ni mtu fulani. Kwa hiyo kitu nachoweza kusema, Hususan kwa ndugu zangu wa Clouds ambao sasa hivi mnafanya tamasha lenu la Fiesta na mmemtumia mzee kama content ya kwamba tu, ili kuendelea na hii hype ya hii wiki ya Fiesta, sasa tumtumie na huyu mzee kwa sababu anaonekana na maisha fulani ambayo ya pengine ya chini kukompea na mtoto wake anavyoonekana, labda star anaishi maisha mazuri na nini. I know hiyo content kwenu inawasaidia, pengine ina manufaa kwenu, na kwa upande wangu kwa namna moja au nyingine inaweza labda ikawa inaniharibia kwa sababu mmeattach jina langu na issue ya mzee. Nataka tu kuambia nyinyi pia ni mabalozi wazuri sana ambao kila siku mnaongelea kuhusu issue za wazazi na watoto wao. Nafikiri pia mtumie sasa huu ujumbe wangu kuwaelimisha wazazi wanaotelekeza watoto kwamba hujui yule mtoto kesho atakuja kuwa nani. Na mimi nashukuru Mungu, maisha yangu yanaendelea alhamdulillah, na dini yangu yenyewe kwanza tayari imeshanionyesha kwamba mtoto wa nje ya ndoa sio mtoto. Kwa hiyo sio mtoto halali, wanasema ile mtoto wa haramu, japo kitanda hakizai haramu. Lakini mimi najua babangu hawezi kunirithi wala mimi siwezi kumrithi. Kwa hiyo hiyo akili nilikuwa nayo tangia mwanzo, na mamangu alifariki niko primary, nikasema nitapambana mwenyewe mpaka maisha yangu yaweze kusimama. Kwa hiyo kama mzee analalamika sasa hivi anaishi labda maisha magumu au vipi, hayo maisha magumu mimi nishayaishi sana. Nilikuwa nalala na mamangu chumba kimoja, kitanda kimoja, tumeishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo ukimwona mtu anaenjoy maisha yake, pia kuna story behind. Umeelewa? Mimi sijalelewa, sijazaliwa kwenye utajiri. Maisha yangu mimi nitakula na wale ambao walikuwa na mimi wakati wa shida. Lakini kipindi hichi mzee anataka kuteleza na ganda la ndizi la Ommy Dimpoz, no. Na siongei kama labda na hasira au sijui simuheshimu, hapana. Namheshimu kama babangu, lakini hatuwezi kuwa karibu kwa sababu hatukuwahi kuwa na huo karibu. Na kutoka moyoni nazungumza, kila mtu anisikie, sina mapenzi naye. Kwa hiyo kwa sababu issue zimekuja kimtandao, sasa inabidi na mimi niziongelee huku kimtandao kwa sababu naona sasa vitu vinaenda mbali. Lakini kwa miaka mingi nimekuwa na avoid kuiongelea hii issue, lakini mzee mwenyewe amekuwa anatafuta watu kufanya nao interview, na watu wengine wanajua story. Kama mtu kama Mwijaku anajua kabisa story ya mimi na babangu, anaijua, lakini ameamua kutumia hicho kitu kama content kuhype show yao ya Sumbawanga. Mimi namwachia Mungu, Mungu ndo mwenyewe anajua na Mungu mwenyewe ndo anatoa hukumu. Kama mimi nina makosa, nimemkosea babangu, basi laana itanishukia. Lakini kama naishi kulingana na maisha nilokuwa naishi tangia zamani, basi wabillahi taufik.